Naam, asante sana mwanadada Theodora Theodori kutoka mtaani, kama ilivyo kawaida yako ukituletea madini. Tayari ndani ya studio tunaye Diamond Platnumz Nasib.
Naam.
Mambo vipi kaka?
Iko vizuri sana. Iko vizuri sana.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tukukaribishe, lakini pia tunasikia una shughuli kubwa tarehe 1 mwezi Mei.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ipo vipi hiyo?
Ya well, tarehe 1 mwezi Mei kutoka kuna shughuli kubwa pale Mlimani City. Unajua ni muda mrefu kidogo sikuwa nikifanya shughuli hususan ambazo zitakuwa zinanihusu kabisa kabisa.
Naam.
So tutakuwa tunafanya Zari All White Party ambayo itakuwa Mlimani City pale tarehe 1 mwezi wa 5. Lakini naweza kusema kama Zari All White Party ni kama jina tu, kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingine tungesema tuviweke katika jina, labda jina lingekuwa refu sana, kwa sababu hii shughuli ina vitu vingi sana.
Naam. Labda shughuli ni ya kwako au shughuli ni ya mwanadada Zari? Kwa sababu tunaona ni Zari All White Party.
Shughuli yetu wote. Ni Zari ambaye mimi namkaribisha nyumbani, lakini ni Zari All White Party ambayo mara kwanza kabisa ilifanyika Uganda.
Naam. Naam.
So kwa mara ya kwanza kutoka nje ya Uganda ndio inafanyika Tanzania. Lakini kama nilivyokuambia inahusiana na vitu vingi vingi sana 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 sana.
Kwa hiyo utakuwa ni mwendelezo kutoka kwenye ile party ambayo ilikuwa Uganda.
Yeah. Lakini sasa hapo tutajaribu kidogo kuifanya iwe tofauti kabisa. Zimefanyika party nyingi, zimefanyika show nyingi, zimefanyika shughuli nyingi sana. Lakini ina vitu fulani ambavyo sasa unajua huwezi kuvizungumza kwa sababu ukivizungumza utaharibu yani vitu vyote, huo ndio utaisha.
Utaondoa uhondo.
Naam.
Yeah.
Ya, basi kama ambavyo unamsikia Diamond Platnumz, yeye anapenda kujiita mtoto wa Kimanyema ambaye tunaye ndani ya mlimani.com ya Mlimani TV, tukiwa tumeanza kuongea naye kuhusiana na swala la shughuli yake ya mnamo tarehe 1 Mei. Tunazungumza kuhusiana na mitandao ya kijamii, namna ambavyo wasanii mnaweza kuitumia ili kuweza kukuza ama kupromote kazi zenu.
No.
Tumeona kuna video ambazo zinatumwa kupitia mtandao wa kijamii na ni kama shindano ambalo umelianzisha ili kuweza kupromote nyimbo yako. Hii ipoje?
Yeah. Ya, mara nyingi ninapotoa nyimbo najaribu kutafuta kitu gani ambacho kitafanya kuiweka karibu ile nyimbo na wananchi. Sasa na wengine sometimes wanacheza, sometimes wanaimba vitu tofauti tofauti, lakini ukizungumza nyimbo za mduara zinafanana na uchezaji fulani hivi ambao una asili wa kinyumbani kabisa, za kitamaduni, za katakata vile na nini. So wakawa wanafanya hivyo, lakini sasa nikaona sasa watu wanafanya, lakini pia dakika za mwisho wao ni mashabiki zangu pia ambao mtu anacheza kwa mapenzi yake, sasa mimi mapenzi yangu kwao wanafanya kitu gani? Nikaona basi atakayepata likes nyingi atapata milioni 3.
Mm.
Naam.
Na hii nyimbo ya Nasema Nawe.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wakisema kwamba pengine ulikuwa umekaa sana ukiimba nyimbo zinazofanana na nyimbo za magharibi hasa Nigeria. Pengine labda sababu ile ndio ilikufanya ukaamua kuimba sasa kurudi nyumbani kabisa, ama sababu ilikuwa ni nini?
Hapana, unajua sasa mziki nao unakuwa sometimes unaenda na timing inavyoenda.
Mm.
Ushaelewa? Inategemea ni na wakati mwafaka, kwa sababu kama ukiangalia nyimbo nimerekodi muda mrefu sana. Nilikuwa nayo kabla kurekodi, nilitunga muda mrefu nikakaa nayo. Nakumbuka kuna kipindi nishampaga Shilole pia.
Mm.
Lakini Shilole akawa hajarekodi bado, imekaa kaa, nikaona nyimbo inazidi kukaa. Siku moja nilikuwa niko na manager yake Snura pia nikamwambia na nyimbo hii na hii bwana. Beba sinjo pesa Snura aichukue.
Mm.
Kairekodi. Basi lakini ikawa design kama wakawa na shughuli nyingi. Kwa nyimbo inakaa, afu nikienda sometimes kwenye interviews nikamwambia watu mimi naweza kuimba muziki tofauti tofauti. Kiniambia niimbe, nikiimba hiyo watu wanaipenda. Nikakaa nikairekodi, kurekodi nyumbani watu wakanipenda sana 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 sana. Ndio nikaona kama ngoja niachie.
Na vipi kupitia Instagram page yako ambayo umekuwa ukizionyesha baadhi ya video kwa haraka haraka, umepokea video kama ngapi hivi kutoka kwa mashabiki wako?
Video ziko nyingi sana. Yaani ziko nyingi kwenye simu yangu sasa hivi hadi mpaka sasa ishakuwa memory yangu mimi imeshajaa sasa. Niko na clip nyingi na hapa katikati nimesimamisha kidogo, sikuwa na post post.
Mm.
Fikiri nikaanza tena kesho. Yaani nyingi sana, zipo nyingi sana. Unajua watu wanamwamka na watu wanapenda kusupport wasanii wao na vitu kama hivyo.
Na tukibaki katika wimbo huo kabla hatujaenda kwenye shughuli zingine ambazo unazifanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye wimbo huu Anasema Nawe pia wamshirikisha mwanamama Khadija Kopa, mzuri katika mipasho huyu.
Yeah. Yeah.
Lakini kule kidogo unaona kama ulimbadia hivi, hatukumuona akijimwaga katika wimbo huu. Unaona tu ana vionjo vionjo fulani ambavyo anaviweka. Pengine wewe ulikuwa uliogopa kwamba pengine inaweza ikatokea lolote.
Unajua kwanza kabisa nyimbo ilikuwa sana, unajua ishaandika yenyewe nyimbo ilikuwa ni ndefu na vitu vingi.
Mm.
Alafu nikasema unajua mama ule ni mziki wake, japokuwa ni taarab lakini mduara ni kama taarab. Nikasema unaweza kumwachia verse hapa akakufanya kitu kibaya, kwa lazima nitumie. Nikasema mama niwekee tu maneno, sio kaimba na verse tena hapo naweza kaja kanifunika kabisa.
Mtu wa pwani yule.
Ba muziki yao.
So ikabidi nitumie akili hizo.
Naam, basi bado tunazungumza na Diamond Platnumz ndani ya mlimani.com. Diamond, kipindi cha nyuma watu walikuwa wanalia sana na wadosi kwamba bana, ukipeleka kazi zako kwa Muhindi anakupiga cha juu, mpaka baadhi ya watu wakapata umaarufu kwa kupambana na wauzaji wa kazi za wasanii. Kipindi hiki bado wewe unatumia njia ile ile ya kupeleka kazi kwa wadosi ama umehama kabisa na utumii mtindo wa album kuingiza fedha?
Ukiacha tu kwamba soko sasa hivi limebadilika, limekuwa album sio sana muziki, mfumo umehamia kwenye dijitali sana. Lakini pia mimi kutokana na hali hiyo situation ninayozungumza, niliachaga kutoa album kwa sababu naona dakika mwisho natoa album, nyimbo nyingi zinakuwa ziko nje, alafu faida na kuingiza ni ndogo, kuna kwa kama unachoma nyimbo tu. So nilisimamishaga na sasa hivi niko naangalia namna gani ya kuweza kudhibiti mfumo wa dijitali, japokuwa ni kazi sana, kwa sababu hata Marekani ambapo tunaamini industry ya muziki ndio inaongoza sasa hivi kwa sababu ni kubwa zaidi kushinda kwetu sisi, bado pia wanapata tabu na swala hilo. So najaribu kuangalia tunaweza tukafanya nini.
Na sasa hivi huko ambako unatumia sana kwenye mitandao ya kijamii YouTube huko, kuna faida yote ambayo unaipata katika ya kuhusiana na muziki wako kutoka kuweka kwenye mitandao ya kijamii kuliko kutegemea kwa kutoa album na kuiuza?
Yeah. Unajua kuna kipindi kuna mtu aliniambia eti mbona weki muziki yako Vivo? Mimi naamini niko na mkataba na muziki ambao wana control YouTube yangu, mimi nalipwa kwa kila view anavyoingia pale, mimi kuna hela naingia. Yaani kila mtu akitazama video mimi kuna hela ambayo nalipwa.
Naam.
So Vivo mwanzo ilitakiwa na contract nao, lakini Vivo kwa sababu kutokana na wao walishakuwa na jina kubwa, wakataka kuniletea masuala mimi ni nyimbo zangu tu bure, haiwezekani. Kisha siku mimi Yeah, nafanya biashara.
Unafanya biashara.
So nikawaambia, ndio maana sababu watu wengine wanashangaa Diamond video zake YouTube haziko Vivo, lakini Vivo ilikuwa tayari, yani nafikiri labda ningekuwa ndo mtu wa kwanza mimi na Vivo Tanzania, lakini nikaona sasa ni lipi, sitaki kukaa tu na sifa ati Diamond video zake ziko Vivo alafu hawaingize la yote. Alafu pia aliniambia ni achane account yangu nitengeneze Diamond account yangu nyingine ya YouTube ambayo labda Diamond Platnumz Vivo. Wakati account yangu sasa hivi ina subscribers sijui anafika hata laki na. So unaona nikaona kidogo kama kibiashara yangu mimi haitonilipa. Tabaki jina, ndio maana sikuweza kufanya hivyo. Lakini hiyo nalipwa Facebook pia, hata Instagram pia imeanza kulipa, na mimi kuna watu hawajajua bado, lakini kwa hivyo. So inategemea mwenyewe unazungumza nao vipi. Na hususan unapoangalia kama una followers ngapi, watu wamekufollow wangapi, influence yako pale na namna gani unaweza kuwa uko active.
Naam.
Yeah.
Na vipi linki kama Mikito na mingineyo ambayo tumeona wasanii wengine wanatumia kuweka kazi zao na kutengeneza fedha kupitia linki kama hizo?
Well, zote zinalipa. Sasa hivi muziki imehamia sehemu kama hizo. So ina maana ni wewe mazungumzo yako na makubaliano yako wewe na wale unaozungumza nao. Kielewana nao, yani imefikia sasa hivi ni time ya kunegotiate tu. Mnavyo negotiate ndio hapo naweza negotiations zenu zinaweza kupelekea ukafaidika usifaidike.
Naam.
Yeah.
Naam, basi bado tunazungumza na Diamond Platnumz, Nasib Abduli Chibu Dangote.
Dangote.
Dangote tajiri wa Kinigeria amehamia Tanzania. Ili jina la Dangote ni kwamba umejipa au watu wamekupa kutokana na namna ambavyo wanaona mambo yako kiuchumi hapo vizuri kwa sasa hivi?
Hamna, wangu sio mazuri. Unajua mimi jipa mwenyewe tu kwa sababu kuna kila mtu anatumiaga jina lake anavyojua yeye. Mtu anaangalia kwamba anaweza kajiita wengine wajiita mabosi, wengine wajiita matajiri, wengine wajiita mapresident, wajua majina tofauti tofauti, PDG na vitu kama hivyo. So mimi nikatumia tu usanii nikaona Dangote ni mtu ambaye ana pesa, ndio mtu anaongoza kwa na inavyosemekana kwamba ndio mtu wa kwanza mwenye pesa Afrika.
Afrika.
Na mtu kama wa 24 hivi duniani kama sikosei. Yeah, so nikaona sasa kwa nini ile PDG nikaitwa nisiye Dangote? Yeah, so nikasema Chibu Dangote. Chibu ni jina langu mimi Nasibu.
Yeah.
Yeah, so kifupi ni Chibu kwa sababu wakati niko mdogo nilikuwa siwezi kusema Nasibu. Kwa kiulizo anaitwa nani nasema Chibu.
Yeah. Naam.
So Chibu Dangote. Yeah, vitu kama hivyo ni kama PDG Nasibu, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini haimaanishi kama nina hela.
Jina lake Chibu Dangote halimaanishi kwamba ana hela, isipokuwa ni ameamua tu kujipa kama ambavyo wengine mnaamua kujipa.
Inaweza ikawa kama ni kujitabiria kwa sababu kuna wengine wanajiita bosi, pengine akitegemea atakuwa bosi baadaye. Kwa hiyo naye amejiita Dangote, pengine kwamba siku utafika kama alivyo Dangote.
Inshallah, hawezi kujua Mwenyezi
Bwana Chibu, hapa tukizungumzia kuhusiana na mitandao ya kijamii na muziki, wewe umekuwa ukifanya vizuri sana na ukipush kazi zako sana katika mitandao hii ya kijamii. Na naweza nikasema hata mtazamaji pengine anaweza akawa shahidi. Pengine kwa mfano wako imewafanya wasanii wengine sasa waone kwamba kweli kwa kutumia mitandao hii tunaweza.
Tukafanikiwa. Mbinu gani ambazo huwaga unazitumia hasa unapokaa unawaza post kitu katika mtandao?
Inategemea. Inategemea na wakati mwafaka so, ila kwa kile ninachojitahidi kukipost, kukizungumza, jitahidi kuwa kiwe on point, yani kiwe kipo, yani swadakta, yani Kiswahili siseme hivyo. So ndo kitu ambacho nakizingatia sana, kama picha ina quality nzuri, kama video clip. Yani kitu nachokiweka ambacho naamini watu wanatamani kukisikia au kukiona, ndo najitahidi kuweka hivyo. Na ndio inafanya watu wengi kinawavutia kutaka kwamba kunifollow na kunifuatilia na vitu kama hivyo.
Baadhi ya wapinzani wako au mashabiki ambao tunajua kuna zile timu za kishabiki za wasanii wanakukosoa kwamba muziki wako si mzuri sana, isipokuwa unakamata mashabiki wengi kutokana na uwezo wako wa kuchagua warembo ambao wapo juu. Mfano warembo kadhaa ambao umewahi kuwa nao kama Wema Jokate na sasa hivi mwanadada Zari. Hili wewe unalizungumziaje kwamba warembo wamekuwa wakikusaidia sana kupata soko lako? Lipoje hili?
Na unajua kuna wanamuziki tupo wengi.
Naam.
Na unajua ubaya au uzuri wa mahusiano yetu ya Kitanzania, utasikia mwanamke yule anatembea na msanii, kesho kuna msanii yule. Lakini sasa kwa nini niwike mimi peke yangu wakati wanawake wao wanatembea na wasanii hao ambao tuko wote? Ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe akikuangalia, bana Diamond, wewe nimekutunuku ufanye hivi ufanikiwe, na kwa hivyo.
Au ndio ile nyota tunasema.
Ndio unajua hivyo Mwenyezi Mungu ndio anakuwa anajua. Na juhudi unazokuwa unazifanya, unafanya kazi kwa bidii, kuwa na uongozi mzuri, unajua baraka kutoka katika familia na vitu. Yaani ubunifu ubunifu. Sio kwa sababu ya wanawake, ni hapana, ni uongo. Sababu unajua wanawake wote tuliokuwa nao, kama hata mwanamke inawezekana siwe naye mimi sasa hivi, akawa yuko na mtu mwingine, sio kwa mtu mwingine ni sasa hivi asijue. Mbona kwa mimi?
Naam, Diamond Platnumz anasema wanawake wa kibongo ni wale wale, na kuna watu wengine pia wanatembea nao wanawake hao, hatembei naye peke yake, wengine ameshaachana nao na wapo na watu wengine. Kwa nini awike yeye tu wakati pia watu wengine wanakuwa na wanawake hao?
Kwamba ni juhudi zake
ni juhudi zake peke yake, na Mwenyezi Mungu ameamua kumtunuku.
Kweli.
Wakosoaji wako pia wanasema unaingiza fedha nyingi sana kutokana na muziki, lakini pia unapoteza fedha nyingi kutokana na kugharamia ile crew yako, aidha ile timu yako au wapambe wako. Ni kweli crew yako, una crew kubwa sana nyuma ambayo yote inakukosti fedha kuiendesha?
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa na mpambe, sio mnafiki. Mimi na watu ambao nafanya nao kazi. Unajua Watanzania tunashindwa kufanikiwa kwa sababu mtu anachokipata anataka kula peke yake. Haiwezekani. Mimi leo nisingekuwa hapa pasipokuwa na crew yangu. Crew yangu ndio inanifanya mimi ni Diamond. Mimi pale kuna mtu ambaye anahakikisha anapiga picha tu yeye, yani kifaa chote anapiga picha, anahakikisha anashoot video. Kuna mwingine, kuna mtu kazi yake ni kuposti tu, kuna mtu kuhakikisha yani yeye, yani unajua kila mtu ana shughuli yake. Unajua kila mtu ako na shughuli yake. Mtu mwingine pale ni DJ, yeye kuna mwingine pale ni security, yeye ni security tu. Na kwenda katika public lazima hakikishe uko na mimi. Kila mtu anakuwa na faida yake kwa wakati wake unaotakiwa. So ina maana na ili uweze kufanikiwa lazima ushirikiane na watu wote. Huwezi kuwa msanii wewe, piga picha wewe, bodyguard wewe, sijui manager wewe, yani haiwezekani. Lazima ushirikiane na watu ndio utaweza kufika mbali. Kuna madancers pale. So vitengo vya watu viko tofauti tofauti. So sisi tukitembea, sisi tunaishi ni kama familia. Ushaelewa? Na sometimes tunaweza tukaenda katika kazi ambayo kazi inatuhusu wote. Lazima uende wote. Sasa watu wengine wa Tanzania na imani zile za kwamba kufikiria kwamba eti mtu anatembea na wapambe. Upambe ushaisha siku hizi. Huwezi kukaa na mtu ambaye hana faida kwako. Ushaelewa? Yani kwa sababu ni kujipotezea muda. Lazima ukae na watu ambao watakupa akili ya kufanya kazi, akili ya kupata pesa, akili ya kuweza kujituma, kila mtu apate riziki kutokana na kitu anachokifanya.
Na kwa kusema hivyo sasa inamaanisha kwamba kuna wasanii wengine wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wanakosa timu ya kuwasimamia katika kila jambo.
Ni kweli. Sasa mtu anakuta anaweza akapata hela lakini hela yote labda yeye anaweka ndani tu, afu anaweza akatoka peke yake anajikausha namna hii. Haiwezekani, lazima uwe na watu ambao watakusaidia. Kuna mtu ambaye atakupangia mahesabu yako, hela yako unaipata hii ikae huku, hii iende huku. Unajua kuna mtu ambaye anajua kabisa hela ya kazi mwaka huu budget ya mwezi huu tunatumia kiasi hichi. Video atashoot huyu. Huwezi kutoka hapa sometime eti mimi labda nataka kufanya collab na mtu eti nikapiga simu msanii nikaanza kuomba collab. Ni aibu. Haiwezekani. Kwa kuna mtu ambaye kazi yake kabisa anahakikisha kama nataka kufanya nyimbo na fulani. Hii shughuli yake kuhakikisha fanya na kufanya kile mtu mimi nifanye na nyimbo. Yaani unajua kuna vitu hivyo ndio wenzetu wanaofanya Ulaya. Nikikwambia group la watu wanaotembea, kuna nakumbuka alikuwa niko na brother AY kuna siku. Akanambia kuna msanii alikuwa anatoka China. Nafikiri China au Japan. Anakula watu 200. Aliniambia zamani huwezi kuamini, ananiambia. Kiacha kuna wasanii wengi tu wakina Usher Raymond, wakina hata Madonna, wasanii wengi ambao wakitembea wana crew ya watu wanatembea mpaka na watu wao wanawapikia.
So inategemea tu budget unaipanga vipi, unaweka vipi, yani ni katika kugawana tu riziki.
Naam, Diamond Platnumz hana wapambe isipokuwa ana watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo ukiona crew kubwa sana nyuma, usisi ni wapambe wote wana kazi zao, na kupitia watu hao ndo ambao wanamfanya anazidi kung'ara zaidi. Diamond, tuzungumze kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wakiitia aibu kidogo kwenye kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu tunafahamu mziki wetu unavuka mipaka. Lakini tumeona baadhi ya video zako ukifanya vizuri sana katika mahojiano ya Kiingereza, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii umekuwa ukitoa ujumbe wa Kiswahili na pale chini kunakuwa kuna ujumbe mwingine ambao ni wa Kiingereza ili kuweza kwenda sawa na mashabiki wako kutoka nje ya nchi. Mchakato wa wewe kujifunza mpaka kuwa vizuri kabisa kwenye lugha ya Kiingereza ilikukosti muda gani na ilikuwa kuwaje? Utupe experience kidogo.
Well, unajua kwanza mimi wakati nasoma katika maisha yangu yote sikuwa napenda somo la Kiingereza kabisa. Kabisa maisha yangu yote. Kaka yangu ule Romeo Jones ndio alikuwa anapenda. Mpaka tumaliza darasa 7 Romeo Jones Kiingereza chake ni kizuri, ajitahidi kuliko mimi kwa zero kabisa.
Wewe kwa nini ulikuwa upendi?
Sisi naona tu kigumu, sielewi kuwa naona miayusho. Nikaenda mpaka kufika sekondari. Sasa wakati nafika sasa sekondari nimeingia, tuambia mna kuongea Kiswahili na Kiingereza. Kwa tabu sana, yani nikaanza kufeli feli masomo mengine unasielewi kabisa. Kufika form 3 sasa unajua unavyoanza kupevuka unaanza kuona unataka wanawake, unajua unataka demu. Unaona demu bila Kiingereza siwezi kungoa. Ndio sasa mimi hapa ndo nikataka kukijua Kiingereza. Kwa nini nimejua Kiingereza? Nishachelewa, niko form 3, mwaka unaofuata form 4 nimemaliza. Kuingia mtaani Kiingereza kikaanza kupotea ndo kabisa. So wakati naanza ndo naanza kufanya muziki, kuimba imba nini, nakutana vitu vya Kiingereza vilikuwa vinanipa taabu sana kiukweli. Lakini sasa na force nataka nikijue. Ikawa taabu sana, lakini mshukuru sana. Shukuru sana. Nakumbuka kuna kipindi wakati niko na Penia alinitafutia mwalimu. Mwalimu anaitwa Mr. Ngonyani kama sikosei. Alinitafutia mwalimu ndo akawa anifundisha nyumbani, anakuja nyumbani kila siku anifundisha. Nikawa baadhi ya watu nikawaambia pia hata wasanii wengine ambao watu wanaiti kabisa wana majina yani. Naambia bwana mwanangu mimi nimepata mwalimu njoo atufundishe. Kwa watu kama wanadharau wanacheka elimu ya ukubwa elimu ya ukubwa na Tanzania hivyo. Lakini ukiangalia at least siwezi kusema nakijua, lakini nilipokuwa jana na leo ni tofauti. Naweza nikaenda sehemu nikazungumza.
Watu wakakuelewa.
Mwanzoni nimeshapata mwaliko Big Brother before. Sifikiri nilikuwa nimepata, lakini nafikiri kwa umekuja mwaliko kama unataka kwenda. Nikajiuliza nikiingia Big Brother nitazungumza nini? Lakini unatakiwa niingie mle kwa sababu nikiingia ni heshima kwa nchi yangu, kwa sababu inaonekana kama mwanamuziki wa Tanzania aliingia Big Brother, kama kuna kipindi aliingia Steve. Unajua ile inatengenezaga credit na heshima katika nchi. Kwa nchi zingine unaona kabisa kama kuna Tanzania. Sasa kama mwaka huu nimeingia na ikawa poa tu, unajua nini? Ina maana nisingekuwa nimemuita mwalimu ingekuwa aibu. Na kama sasa hivi huwezi kama unataka muziki wako ufike international, ufanye kazi zingine za ki-international, hauwezi. Kuna vitu vingine unajua, let's say kama okay, manager akishakusaidia umefanya hivi na hivi, kuna time utakaa na msanii mwenzako, utakaa kama bubu, haiwezekani. Kuna vitu vingine lazima muongee na msanii mwenzako, ni unajua vile kuweka ukaribu ambao kesho na kesho kutwa ukiona kazi yako, hata kuna show unaweza kumwambia bwana mwanangu njoo utembee, unajua vile kumbe unampigisha show ya bure. Yaani kuna ujanja ujanja fulani ambao utakutajika wewe kama msanii uzungumze Kiingereza. Yeah, so hivyo nikawa jifunze kila siku tofauti tofauti sana sana sana, hata kumpata Zari ndo kabisa.
Mtazamaji wa mlimani.com umeweza kumsikia Chibu Dangote akizungumza kwamba elimu ya ukubwani pia inawezekana. Amejifunza ukubwani Kiingereza na sasa hivi si uongo, anaweza akazungumza na watu wakamuelewa huko ambako anakwenda. Bwana Chibu, uko ukitembea nchi nyingi sana, tumezungumzia lugha ya Kiingereza lakini lugha ya Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Na tunategemea kwamba wasanii ndio mabalozi wazuri wa lugha hii wanapofika katika mataifa mengine. Ukifika huko wengine waga unajaribu kuwafundisha pengine wasanii wenzio Kiswahili, wasanii wa nchi za nje.
Sana sana. Lakini unajua sometimes ukiongea watu ukianza kuongea Kiswahili mtu mwingine anafikiria bwana unaongea Kifaransa, anasema hicho ni Kifaransa, naambia hapana, hichi ni Kiswahili. Kwa unaanza kumuelekeza baadhi ya maneno tofauti tofauti sana. Yani wasanii wengi kama wa Nigeria wanapenda sana kujua Kiswahili sana sana sana, wengi sana. Yeah.
Tukiwa pia tunaelekea ukingoni wa mahojiano yetu haya, kuna hili la sheria ya mswada wa sheria ya mitandaoni ipitishwa na bunge na tunasubiri saizi Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete kusaini ama kutosaini. Wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti wakisema pengine kule tunabanwa watu sasa kutoa maoni yetu ambayo tunashindwa kutoa katika redio ama TV. Wewe umeusikia bila shaka, unauzungumziaje?
Nahisi kama nimeusikia, lakini hebu niambie vizuri, nithibitishie, sijibu kitu cha uongo.
Muswada, bunge limepitisha muswada wa sheria ya mitandaoni kwamba mtu atakapofanya Makosa tofauti tofauti, kwamba ukiweka habari ya uchochezi, kuweka picha ambazo zinaonekana kwamba ni zinachochea masuala yale ya kwamba mtu uchafu, picha za uchi, anaweza akakutwa na mkono wa sheria. Wewe hili unalizungumzia?
Nafikiri ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia sasa mitandao kidogo imekuwa yani kama ndio sehemu ya watu, yani uchafu wote upo kwenye mitandao, vitu vya ajabu vingi, matusi na nini, ushaelewa. So viko vitu vingi, nafikiri kidogo itasaidia. Kuna watu wengi wenye account ambazo zinafahamika na mtu sometimes unamjua kabisa mtu fulani ni yule ndo anatukana yule. Lakini imekuwa kuna sheria yote ambayo unajua mwisho wa siku mtu anaweza kumkamata mtu kaenda kumzingua ajue. Kwa hiyo unaona bora ukaushe. Kwa hiyo akiweka hiyo kidogo itasaidia na itaweka discipline, kwa sababu mitandao ipo ili tuitumie vizuri kujitangaza sisi, biashara zetu na nchi yetu. Sasa isitumike kwa njia nyingine tofauti, lakini akiweka hivyo itasaidia sana.
Na hili la kuweka mtu maisha yake kwenye mitandao ya kijamii Yaani kila kitu anachofanya ndani ya familia yake na mahusiano yake ukiweka katika mitandao ya jamii, kwa hiyo
kama vipi? unalionaje? Mtu tofauti au ukiweka wewe?
Wewe hapo sasa mtu wewe ukiweka au ukiona mtu anaweka. Wewe unaona ni kawaida.
Ni sawa, ni mtu ujue ni hiyo tatizo tu aseke vitu vibaya. So amelala na mpenzi wake, anafanya vitu vya ajabu watuwekee, haiwezekani. Lakini watuwekee tuone, kwa sababu unajua mfano kama msanii, watu wanaona nyimbo, wanaona videos, wanatamani kujua. Sasa hivi kama mtu anaweza kusema sasa hivi labda hivi sasa hivi Usher Raymond anafanya nini? Amekaa na nani? So hivi vitu kipost watu wanakuwa wanapenda, watu wanakuwa wanafuatilia, watu wanakuwa namna watu wanakuwa wanavutiwa navyo sana. Yeah.
Na tunaendelea kuzungumza na Diamond Platnumz tukiwa mwishoni kabisa, tukiwa tuna dakika chache sana za kuzungumza naye ndani ya mlimani.com ya Mlimani TV. Diamond, tunashuhudia kwenye mitandao ya kijamii zile timu za watu na makundi ya wasanii zikikushambulia. Hebu tueleze inapotokea moja kati ya followers wako au marafiki zako wa Facebook akawa ni mtu ambaye hana nidhamu katika uchangiaji wa posti zako, aidha anatukana au anatoa maneno yasiyo na staha, wewe unamchukulia hatua gani mtu kama yule?
Sio mnafiki, mara nyingi naachaga tu.
Unawaachaga tu.
Kama ukiingia katika posti zangu utakuta kwa wengine watu wananitukana wanafanya nini. Naacha kwa sababu unajua mtu kama mtu ana akili watu watamwona ana akili, kama ni moja mpuzi mpuzi. Kwa mtu anaandika comment mbovu na nini, sasa saba kama nikiona kaandika vitu vingi sana zile baki kiingia katika familia yangu mimi.
Naam.
Nitablock basi asipate access ya kuingia tena kuandika. Haya akiandika kitu cha kunitukana mimi, atukane tu, mimi sina noma.
Naam, ukiandika kitu cha kipuzi Diamond anakuacha tu.
Na kuna kitu kimoja pia nimekumbuka hapa tumezungumza, kuna katika wiki hii tulifanya kipindi hapa Mlimani TV na mmoja wa watu ambao ulishirikiana nao katika wimbo wa Nitarejea Hawa. Na yeye alionekana kukushutumu kwamba tangu mmefanya wimbo ule haukumlipa na vile vile pia hajapata msaada mwingine wowote kutoka kwako. Pengine utuambie.
Nafikiri kama kweli aliongea hivyo.
Aliongea hivyo.
Kwa kuongea vizuri itakuwa amenikosea kwa sababu unajua wakati hata mimi tuna record, mimi tulikuwa ni wapenzi, wakati tuna record. Hata nyimbo ikatoka ikawa fresh tu sometimes mpaka shona nini na nini, lakini unajua watu siku kwa mwezi mkaenda sawa siku zote. Tafika time mtahitilafiana na nini. Hata baada ya kuhitilafiana pia akawa mshikaji wangu nikikutana naye nini na nini nitamcheki tu fresh. Lakini sasa sio kwa sababu tulifanya kazi nyimbo tena ndio ikawa sasa maisha yangu tena akawa tena mimi kile ninachokifanya lazima nikuletee percent, itakuwa ni uongo. Ushaelewa? Ukiangalia let's say kuna wasanii ambao, kuna msanii ambaye alifanya nyimbo na Vanessa Mdee. Baada ya kufanya nyimbo na Vanessa Mdee, Vanessa mwenyewe baada ya kuona kapata ile nafasi anaanza kuitumia sasa mwenyewe. Umeona sometimes anatoa nyimbo zake na nini, kwa sababu hata baada ya kutoa nyimbo mimi na yeye nilimwambia hawa, tengeneza nyimbo yako sasa hivi ukitoa itafanya vizuri kwa sababu watu washakuona na washakupokea na watu wamekubali. Toa nyimbo yako. Sasa tena ukinilaumu mimi hapo itakuwa na nikosea, kwa sababu mimi wajibu wangu ni kuhakikisha, kwa mfano kama mtu upcoming, na yeye ndio alikuwa yeye, kwa sababu wakati anafanya nyimbo alikuwa maskini Mungu hajafahamika bado. Kwa mimi nikasema mimi sitaki kumtafuta star, nafanya na upcoming artist. Turekodi nyimbo ili najua nikifanya itamtoa. Kwa hiyo mimi msaada wangu ulikuwa kumtambulisha katika jamii kuna mtu anaitwa Hawa. So riziki ndogo ambazo nilikuwa nampatia ilikuwa anatakiwa yeye mwenyewe record na afanye nyimbo yake mwenyewe tena itoe. So tena mimi tena itakuwa ni uongo, maisha yaendi hivyo.
Naam, basi tulikuwa tunazungumza na Diamond Platnumz, ingawa bado tunaye kwa dakika moja mbili za mwisho kabisa. Utakuwa hatujafanya kitu kizuri sana ikiwa hatutakupa nafasi wewe kuzungumza kidogo kuhusiana na mtu ambaye wewe ulikuwa ukimtambulisha kama mshikaji wako Davido. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii pakiwa kama pana posti hisia fulani za beef kati yenu. Kuna nini kati yenu? Mambo yapo vile vile ni washikaji au kidogo kuna kitu kimetokea?
Nafikiri swala lilikuwepo ni swala tu la ilikuwa mara ya kwanza nikawa na mwisho, ni siku ambayo Idris nafikiri alishinda. Akaandika kama wamecheat tena, yani akimaanisha kama yani ule ushindi haukuwa wa halali.
Naam.
Si kwamba kwa siku nzuri, kwa sababu ukiangalia ina maana sisi Tanzania tustahili kushinda. Ukiwa kama Mtanzania lazima utajisikia vibaya. Na ukiangalia kama David ni watu ambao tuko tunamsikia Davido kama japo kwa Nigeria kitu tunamchukua kama mtu wa kwetu nyumbani, kama Mtanzania, kwa sababu amefanya kazi na Mtanzania na kazi imefanya vizuri. So baada ya kupost vile, siku ile mimi nikashinda tuzo nyingine Nigeria, nikasema basi na huko wamecheat tena, tumechukua tuzo nyingine siku ile ile.
Naam.
Ya basi kaishia hapo. Baada ya hapo so vikawa tena, unajua vitu kama hivi kinavyoenda vinazidi kuwa vikubwa, kwa sababu na Watanzania wenyewe hawakupendezewa. Kwa sababu mimi niliona baada kuna watu wanamuongelea mabaya. Imekuwaje Davido kafanya nini? Na tumeposti, angalia mshikaji wako alichokifanya. Nikaona hivyo kama kwa hivyo kweli kakosea. Then baada ya hapo basi watu wakawa wanaongea ongea nini, akaenda akaisha, kwa sababu waliongea na uongozi wake na uongozi wangu mimi vikaishaga. Lakini sasa hivi watu sana wanafikiri labda kwa chochote kwa mtu akipost labda kinahusu mimi. Hapana, yeye pia na watu wake wengine ambao wanazungumzana. Mimi naye hatuna noma yani, unaweza kusikia tuna nyimbo nyingine saa yoyote. Ndio maana hata juzi kuna siku fulani hivi alipost picha ambayo tuko studio mimi na juzi tu, nadhani hata wiki haina. Tuko kwa nyimbo tulikuwa tuna record. So iko hivyo.
Diamond Platnumz, tumalizie na hili naona nikuze, wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo na katika mwaka huu katika nchi yetu tuna mambo mawili makubwa. Tuna uchaguzi mkuu, lakini pia tuna kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Kura ya ndio ama ya hapana. Katika hili watu wamekuwa wakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kutoa kuandika watu kuhusiana na amani, watu waendelee kuitunza amani, na pia tumekuwa tukikumbwa na mambo tofauti tofauti, mauaji ya albino. Wewe kama msanii, kama Mtanzania, pengine uzungumze na Watanzania kuhusiana na hivi vitu tunavyokwenda kuvifanya, unatakiwa wafanye nini?
Mimi kimoja nachoweza kukisema. Unajua usije siku ukalalamika eti kwamba kiongozi alochaguliwa sio halali au aloshinda sio halali, ile hali kwamba wewe hujapiga kura. Kura yako ndio itakayomfanya mtu anayemtaka wewe ashinde aweze kufanikiwa. So kabla kulalamika, hakikisha kwanza unapiga kura, kwa sababu kura yako ndio itakayomfanya afanikiwe. Na usichague tu mtu kwa sababu kakuletea zawadi siku ya leo, kwa sababu atakapokupa zawadi ile ni kama hongo inamfanyia, ukishampa ile kura ndio umuoni tena. Kwa hakikisha unachagua mtu ambaye unaangalia kabisa kama huyu yani kabisa huyu yani atasaidia na anaonyesha kuwa na uchungu na nchi. Hayo ndio naweza kusema.
Mtazamaji wa mlimani.com, ndivyo tunavyokamilisha mahojiano yetu na Bwana Diamond Platnumz, msanii huyu mkubwa sana hapa nchini na amekuwa akifanya vizuri kwa katika nyanja tofauti tofauti, na hasa kubwa ambayo tulikuwa tukizungumza naye ni kupitia mitandao ya kijamii ambako anafanya shughuli zake kwa sana. Tunaona mambo mengi akiwa anayapush mambo yake kupitia mitandao ya kijamii na amekuwa akifanya vizuri. Hata wewe unayeniangalia hapo, inawezekana pia ni mmoja wa watu ambao wanamfuatilia sana Diamond katika mitandao ya kijamii. Pia tumezungumzia swala zima la mziki, maendeleo ya mziki kwake na mambo mengine ya kitaifa. Twende tukapate post.com, alafu tukirudi hapa tutakwambia nini ambacho kinaendelea katika kipindi cha mlimani.com.